Kwanza klabu ya Yanga mnafanya ubaya ubwela, mnawaadhibu klabu ya Simba goli 2-0 na mnakwenda kuchukua ubingwa wa 4 mtawalia. Wewe ni sehemu ya uongozi unaoongozwa na Rais Engineer Hersi. Kwenye swala hili Yanga mmeonyesha kiwango cha juu sana. Nini siri ya kumtesa mtani wenu wa jadi mara 5 mtawalia?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutuwezesha kuwa na klabu bora, kuwa na uongozi bora, lakini pia kuwa na wachezaji bora. Haya yote ambayo tunayafanya, tuna muungano, lakini tunapata support ya mashabiki wetu, lakini pia tunaweza kusababisha kupata fedha. Klabu yetu ina fedha. Upatikanaji wa fedha kutoka kwa wafadhili, wadhamini mbalimbali ikiwemo SportPesa, Azam, JSM, Haya, Wismo na kadhalika. Wamesababisha kuweka fedha, tunakuwa na uchumi mkubwa. Uchumi umesababisha tumekuwa na wachezaji imara. Wachezaji imara maana yake tunakuwa na uongozi imara. Uongozi imara tunapata matokeo uwanjani. Kwa hiyo ni siri ni uwekezaji ambao tumesababisha kutafuta wachezaji ambao ni bora, waweza kutupa matokeo.
Nini ambacho kimepungua kwa watani zenu wa jadi mara 5 mtawalia? Wanakosea nini?
Waendelee kujifunza pale ambako wanakosea. Maana yake hata hivi wamejitahidi, kwa sababu kama unafahamu tumewafunga goli 5. Leo tunaweza kuwafunga goli 2, maana yake wamepunguza idadi ya magoli. Kwa hiyo wakiweza kuongeza jitihada wanaweza wakapata sare au wakapata ushindi.
Man of the match ni Pacome Zouzoua Zidane wa Ivory Coast, lakini mashabiki wengi wa Yanga wanampraise kwamba huyu anafaa kuwa MVP wa msimu. Kwako, kwa quality na standard ya Pacome Zouzoua kwenye mpira wetu kwa msimu inatosha kuchukua nafasi ya Aziz Ki ya MVP?
Anastahili. Anastahili Pacome kwa sababu ni mchezaji ambaye ana kila kitu ndani ya uwanja. Anapotaka kukupa kitu anakupa kitu. Unaweza ukaona pale jinsi ambavyo ameweza kutengeneza kutafuta penalty, penalty ameipata na ameenda kupiga penalty na amescore. Lakini mchezaji ambaye amekuwa akibadilisha mechi, mchezo kwa ujumla. Hata kama ukiangalia Champions League, mechi moja tumecheza na Al Ahly hapa. Angalia jitihada binafsi alizozifanya mpaka tukaweza kuscore ile goli la kurudisha ambapo tulikuwa tuko nyuma ya goli moja. Ni mchezaji ambao ana kipaji, ana uwezo na anajituma, na skills. Kwa hiyo vyote vinasababisha kwamba ukiwa na mchezaji kama Pacome unakuwa na nusu ya ushindi ndani ya timu yako.
Tarehe 29 kituo kinachofuata ni Zanzibar, upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wananchi tena mna fainali dhidi ya Singida, miamba kutoka mashamba ya alizeti kule Singida mkoani. Unawaambia nini mashabiki hawa wa klabu ya Yanga ambao bado wana kimuemue na furaha ya ubingwa leo waliochukua?
Kwanza naweza nikasema wajitokeze mashabiki wengi katika mechi ya mwisho ya fainali kwenda kuwapa nguvu wachezaji wetu, lakini pia kuhakikisha kwamba kama unavyojua fainali ni fainali na Singida ni moja ya timu bora kabisa katika ligi kuu. Tunachotofautiana sisi na Singida ni quality ya wachezaji, uwezo mchezaji mmoja mmoja, lakini pia unaweza ukaona kocha na management kwa ujumla na uzoefu. Wenzetu bado wenzetu hawajapata uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo tutawafunga kwa vitu vingi ikiwemo uzoefu, quality ya wachezaji, lakini mtaji mkubwa mashabiki, kwa sababu katika ule uwanja tutakwenda kuchezea 99% ya watakaokuwa uwanjani watakuwa ni mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans.
Simba mmewazibu kweli, sawa, tumekubali. Alikuwa anazungumzwa Mpanzu kabla hii mechi. Ulivyomwona leo Mpanzu umeona nini?
Mpanzu hatujamuona uwanjani. Kama unafikiri umemuona, mimi sijamuona. Nimemtafuta sana Mpanzu uwanjani, sijamuona. Yeah.
Kiburi cha kipato kinaambiwa muda, lakini kwa kazi yangu ni nafasi ya mwenyekiti, lakini pia wewe ni mwanasiasa, na kwa hichi cha dabi kilichotokea leo unaweza kuongea nini na wananchi wa jimbo lako?
Kwanza ninawashukuru wananchi na nawashukuru kwa kunipa support kipindi chote ambacho wamekuwa wakiniunga mkono. Na kama unavyoweza kuona toka tumeingia kwenye klabu yetu ya Yanga tumekuwa na mafanikio misimu yote minne mtawalia. Tumepata ubingwa wa makombe yote ya ndani ya nchi tumeyachukua. Lakini tumefika finali ya kombe la Confederation. Katika level ya finali tumefungwa kwa tumenyang'anywa kombe kwa kanuni. Lakini tumefika robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Hope mwakani tutafika kama sio nusu finali basi finali.
Shukrani sana.
Nakushukuru sana sana.